Okay, sawa. Nimeambia leo umemaliza sana bando leo mtandao.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, wasanii wa Bongo Flava hii nawalenga na nawataja kwa majina, wala si pepesi maneno. Marioo, Alikiba, Harmonize, Vanny Boy, Rayvanny ambao ndo wasanii wanafanya vizuri, au kuna mwingine nimemsahau, wewe unawajua.
Kina Jay Melody,
Jay Melody ni mtoto mdogo, achana na Jay Melody. Nani mwingine?
Nandy au wa kiume Jux,
Juxi sawa, Nandy.
Nandy
Acheni kushindana na Diamond. Na washauri, acheni kushindana na Diamond. Hii 2023 Diamond, nguvu aliyowekeza kwenye mziki wake ni nguvu ambayo inaweza kukugharimu msanii wa Bongo Flava miaka 81 kukusanya nguvu. Sitanii, nilizungumza mara ya kwanza tukajua ni utani, wakaona Diamond ametoa yatapita, nikamwambia ziko 75 nyimbo. Ziko nyimbo 75.
zitoke mwaka huu zote.
Zote zinatakiwa zitoke. Wakaona ni utani, sasa wakandamizia Suwema, afu nyuma yake katia Baby, My Baby. Umeona My Baby iko inapigwa kama jicho chombeza. Sasa hapo hapa kuna Chitaki zinatoka ziko 75. So huyu mtu ni mtu hatari. Na mwaka jana kwenye 4 Diamond anasema ulikuwa ule ni utani. Sasa wewe fikiria nguvu iliyoko kwenye 4, promotion zaidi ya milioni 500 na kitu. Diamond anasema ulikuwa ni utani. So this time anafanya vitu serious. Kwa mimi namshauri msanii wa Bongo Flava aache. Mtu kama Harmonize, acha kushindana na Diamond, kwa sababu kushindana na Diamond ni kama ni watu wanakusukuma maji marefu. Watu wakikwambia wewe unamweza Diamond, ni watu wanakupeleka kwenye maji marefu ambayo kiuhalisia utazama, kwa sababu Diamond Platnumz uwekezaji wake kwa sasa hivi ni mkubwa. Na mimi namjua ndugu yangu Harmonize ni mtu ambaye yeye sasa hivi ndio yuko katika level ya kujitafuta, kujiweka sawa sawa. Diamond hela alizonazo ni nyingi, na Harmonize anajua kuhusu hela za Diamond. Rayvanny anajua hela alizonazo Diamond. Alikiba anajua hela alizonazo Diamond.
Kwani hali ana hela hizo?
Na sio kama za Diamond, wewe unaumwa wewe. Acha kuongea vitu vya ajabu bwana. Alikiba kwa Diamond kwenye masuala ya fedha ni kama vile tunasema ukubwa wa pipa na mfuniko. So achaneni kabisa na Diamond this time.
Lakini muziki sio hela peke yake tu, ubora pia.
Muziki bila hela, acha.
Mfano ukicheka kama Jay Melody ngoma zake zimeenda, kuna wasanii wakubwa ngoma zao zijaenda.
Muziki bila hela, ameenda wapi? Jay Melody ameenda wapi? Na nyinyi ndio mnamdanganya Jay Melody.
Au ule nani Mavokali au Mavokali ngoma yake imeimbwa, yani ni wimbo wa taifa unajua.
Nyinyi ndio mnakaka mnafanya kazi kumdanganya Jay Melody. Ngoja, Jay Melody ameenda wapi? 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 Jay Melody ameenda wapi?
Ndani na nje.
Nje wa sehemu gani?
Angalia hata Nigeria kuna clip wako wanacheza nyimbo zake.
Nje sehemu gani? Nigeria gani? Jay Melody ashawahi kufanya show Nigeria. Unaona hivi unataka kumsukumiza mdogo wangu Jay Melody kumuingiza kwenye vita hizi. Mwacheni dogo.
Sio vita, haimaanishi kwamba ukitoa kitu bora basi unashindana na Diamond.
Kwanza sio Diamond, ukitoa kitu bora haushindani na mtu, ukishajitangaza unashindana na fulani.
Umeelewa?
Hiyo ndio umetangaza vita. Jay Melody anafanya muziki mzuri.
Kwa mwaka jana wewe tuongee ukweli, kwa mwaka jana Diamond unamrate wapi?
Yeah. Hivi unaweza kuzungumzia
Kwa ambaye mtu ambaye ametoa hit song zimeenda sana mtandao.
wewe unazungumzia Diamond ametoa 4 zimehiti ngoma zote. 4. Hivi unaijua 4 au ni ya mwaka gani?
Ya mwaka jana.
Ni imehiti kuhiti. Kuna EP ilo bora kama 4 kwa mwaka jana. Sema ukweli, kama unaleta unafiki utoke hapa. Naomba mtangazaji, kama unaleta unafiki utoke, tuambie kuna EP ambayo bora kama 4.
Sio maana hatujakataa, ni EP bora. Sawa, ni EP bora.
EP bora.
Tuzungumzie nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka jana.
Baba, nisikize nikwambie, nataka
Kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri za Diamond zipo, lakini kuna kina Jay Melody nao kina Marioo wameachia magoma yameenda.
Nani amekataa? Nani amekataa?
Sasa kwa nini unasema watu wasishindane wakati wanaweza kutoa kitu bora sawa na mkubwa?
Usishindane. Toa kazi yako, fanya kazi yako, sababu ukishindana watu wakifocus na wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ukishindana na mtu ina maana akiweka uweke. Sawa? Mtu akishuti video yake Marekani, wewe uende ukashuti Marekani au uende ukaende kushuti Uingereza. Mtu sio eti mtu ashuti Marekani eti unashindana naye unaenda kushuti Kasulu. Huo sio ushindani huo. Uache wehu. Nakwambia mtu anaenda kushuti Brazil eti mimi naenda kushuti Bagamoyo.
Sema wanasema ubestinaso mwingi sana.
Tuache wehu tani. Kwenye nini? Kwenye hizi ngoma za Bongo Flava. Ni Bongo Flava ile typical. Na sifa ya Diamond Platnumz ni kufanya tunasema ni game changer.
Okay.
Akiamua tunaenda huku na tunaenda. Umeelewa vizuri? Akiamua turudi huku tunarudi. Na wasimchokoze Diamond kwenye hizi ngoma za Bongo Flava. Hata uangalieni yatapita. Imekuwa ni wimbo ambao unafariji mbeba mizigo, shinani.
Nikajua ni hao watu wa hali ya chini. Kumbe hata tajiri na yeye anateswa na mpenzi wake, anasema yatapita haya. Umeona bana? Anateswa labda na nani, watu wa mapato, anasema yatapita haya. Mapato watu wamefunga akaunti zake, watu wa mapato, yatapita. Matajiri wanapiga wanaimba yatapita. Mkalibalebu sasa hivi kawaletea Zuwena. Nyie mnataka ujumbe. Jamani, kila siku tukitoa nyimbo, Diamond akitoa chitake sasa, nyimbo gani? Haina ujumbe, karudi kwenye ujumbe sasa. Mtakojoa dagaa. Na kuhakikishia hasa wewe.
Sasa mimi nimefanya nini wewe?
Wewe ndo kierere unaenda kuwahoji watu, kuwasukumiza wapambane na Diamond. Na mimi nimeshasema, naomba nitangaze hadharani.
Sasa mimi nimefanyaje wewe?
Mtu yoyote ambaye atamsema Diamond bila kuwa na fact, kumsingizia singizia vitu limradi kumharibia, sihitaji Diamond ampeleke mahakamani, nitampeleka mahakamani mimi mwenyewe. Diamond ashaniwezesha na hela zangu na kila kitu, nitamburuza mahakamani. Nimemwambia hata Mwijaku chini chini, kaambia ndugu yangu, muda sio muda, unaenda mahakamani.
Sema kuna moja hiyo Baba Levo kutaka kumuingiza mwenzako kwenye matatizo.
Ipi?
Kutaka kumuingiza Diamond kwenye matatizo, kusema kwamba ana viroba vya hela vitatu umeviona kaviweka kwa ajili ya muziki. Sasa inaruhusiwa kukaa na hela nyingi hivyo ndani?
Kwani
Hebu Philbert nisaidie bwana. Unaruhusiwa kukaa na hela viroba vya hela ndani kweli?
kuna moja kati ya vitu ambavyo kumbe hujajua, unashindwa kutafsiri vitu. Unajua mtu nikikwambia Diamond ametoa alikuwa na viroba 4 au vitatu vya fedha, na maanisha kwamba ni mlungula wa fedha ameutoa kwa ajili ya kulipa. Sasa uruhusiwi kulipa watu, sasa utalipaje watu?
Sasa ndio ulipe keshi hivyo.
So kwa nini usilipe? Kama mtu amesema mimi sina account nataka nilipe cash, na zingine anahamisha tu.
Wewe
Tunafika kitu kinaitwa sasa hivi Diamond ameingia kuna kitu kinaitwa internet banking. Akiwa Uingereza anaweza kumlipa Hanscana hapo. Anabonyeza tu kule kule kwenye laptop pap, hela zinaingia kwa Hanscana. Au akina Hanscana, kwa mfano Hanscana nimeona amelipwa nadhani video 27.
kazifanya ambazo hazijatoka bado.
Anatakiwa ashoot 27 zingine. Yule nani huyu Ivan amelipwa video 50, ilikuwa ni 55.
Ivan. We baba.
43.
We baba we.
Ni Ivan. Na kama wanabisha wakina Ivan waje tubishane, kwa sababu mimi nimeona wakifanywa transfer hela zinaondoka. So hawa watu wanaenda kufanya kazi za Diamond. Na kusihi msanii wa Bongo Flava, usije ukajaribu kushindana na huyu mtu kwa mwaka 2023. Tuangalie video ya Zuwena, tuangalie uwekezaji, tuangalie location, kila kitu pale kimetengenezwa. Ile video ya Yatapita, Diamond anaonekana yuko kwenye maji anafanya nini? Yale sio maji ya mto. Yameletwa magari. Nimeona magari 17. Magari 17 kwa ajili ya kumwagia maji mle ndani kutengeneza mafuriko. Video ninazo za magari ambayo yanamwaga maji mle kutengeneza mafuriko ya kujitengenezea. Ni uwekezaji. Yule binti yule umeona huyu kwenye video ya Zuwena, ukimwangalia hivi unaweza kaona ni mbinti wa Uswahilini, lakini ni ametengenezwa Uswahili. Na kusihi hasa watoto wangu, na kusihi msanii wa Bongo Flava usishindane na Diamond Platnumz. Wewe ukiona Diamond anafanya vitu vyake, wewe fanya vitu vyako. Mtumieni Diamond kama njia ya kuweza kupata mashabiki wengi zaidi.
Okay.
Angalia, nimetoka kutoa tathmini. Sasa tunaongea kwa fact. Diamond Platnumz ametoa wimbo wake Yatapita. Una siku leo siku ya 9. Leo ni siku ya 9. Una viewers 5,300,000.
Zaidi ya milioni 5.
Haya, msanii wako unayempendaga sana Harmonize.
Sasa mbona unanipiga hizo linki mimi sana?
Wewe unampenda. Wewe unampenda. Msanii wako unayempenda Harmonize, subiri, Harmonize.
Kwa hiyo mimi namsema namshikia Diamond eh?
Ametoa wimbo wake unaitwa nini? Wote. Una viewers wangapi?
Sijui.
3 milioni. Una wiki 4. Mwezi mzima amepata viewers 3 milioni. Sio mbaya, ni mpambanaji, lakini kapigwa gepu la wimbo ambao umetoka siku 9.
Haya mambo ndo nafanya watu wana download views. Kwa mambo kama haya.
Unataka nikwambie kitu kimoja. Ukidownload views kawaida huwa wananasa. Ndio maana kuna msanii hapa alikuwa siku moja anapata viewers 1 milioni, alafu mwaka mzima anapata viewers 1,400,000.
Sema siku hizi nimeona hiyo kwa wasanii wote haipo. Yaani wasanii wote inaonyesha kwamba kulikuwa kuna upigaji sio tu kwa hao wengine wote.
Wamejifunza hasara. Hapana.
Kwa sababu ngoja hizo rekodi unazozisema, ngoja nikwambie mfano, unakumbuka wimbo wa Unakumbuka wimbo wa?
Diamond ametoa wimbo, Diamond, subiri. Subiri. Subiri, wimbo wa Wando viewers ni wa ukweli, ndio maana mpaka leo ina viewers milioni 100 na kitu.
Ah, sikatai, ndio maana nasema hivi, ilikuwa na
Unaongea nini?